Wapendwa mapadre tunaoadhimisha misa hii pamoja, wapendwa watawa, wapendwa watoto wa marehemu Delphine, Adamu, Eva, Honorata na kwa namna ya pekee Yolanda na Juliket Ulomi ambao ndio walikuwa wanamuuguza mama katika hizi siku zake za mwisho. Wapendwa wanaukoo Watesha, ukoo wa Gilisho, waombolezaji wote kutoka Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Tanga, Moshi na kwingineko, pamoja na wanajumuiya, Jina Takatifu la Maria, Bikira Maria Mama wa Lourdes, Marko Mwinjili, Alois Gonzaga, Bikira Maria Malkia wa Amani, Mtakatifu Monica, Moyo Mtakatifu wa Yesu, pamoja na wanakwaya wetu, pamoja na viongozi wengine wa dini na viongozi wa serikali. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya katika hiyo sura ya 6 pale mwishoni, sura ya 6 aya ya 8, somo tulilosikia, kuna maneno haya: kisha nikamsikia Mwenyezi Mungu akisema, ni mtume nani? Ni nani atakayekuwa mjumbe wangu au mjumbe wetu kwenda kumzika Mama Delphine? Nami nikajibu, niko hapa, nitume mimi. Niko hapa, nitume mimi. Naomba turudie maneno haya, niko hapa, nitume mimi. Niko hapa, nitume mimi. Wapendwa, sote tulioko hapa kanisani saa hii hatukuja hapa kwa bahati mbaya. Sote tumetumwa na Mungu. Sote tumetumwa na Mungu. Kama wewe huamini hilo, ukabisha ukasema, mimi nimekuja peke yangu Bwana. Basi mimi nikuulize, hebu waza, ni watu wangapi wangetaka kuja kwenye haya mazishi kumzika huyu mpendwa wetu, lakini wameshindwa, au labda kwa sababu ya uzee, au kwa sababu ni wagonjwa hospitalini au majumbani, au wamebanwa na shughuli nyingine. Kumbe wapendwa, wewe mshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuteua uwe mjumbe wake, nawe ukasema kama tulivyotamka, niko hapa, unitume mimi Bwana. Umefika hapa kwa lengo la kumwombea alivyotamka padre, nia zile tatu: kuwapa faraja wanafamilia, kumwombea marehemu pumziko la milele, na hata na sisi wenyewe kujiombea. Kwa hiyo kila mmoja aweke moyo radhi kabisa, aseme nimefika hapa, niko hapa, nitume mimi Bwana. Wapendwa, Nabii Isaya aliweza kusema maneno hayo, niko hapa, nitume mimi Bwana. Baada ya kutakaswa midomo yake kwa kutumia kaa la moto likapitishwa kwenye ulimi wake, kwenye mdomo wake, fya fya, ndio akaweza kusikia hayo maneno, uovu wako umeondolewa, umesamehewa dhambi yako. Basi naomba tujiulize, je, sisi tuliokuja kwenye hii sadaka takatifu ya misa ya kumwombea mpendwa marehemu wetu huyu, je, tumeshazikiri dhambi zetu na kuziungama zote? Yeye Nabii Isaya alilia kwa unyenyekevu na kwa uchungu mkubwa, ole wangu, mimi nimepotea, naangamia, maana midomo yangu ni najisi na watu ninaoishi nao ni najisi. Wapendwa, tujiulize, je, wewe unajisi wako ni wa aina gani? Ni upi? Halafu hama kutoka hilo somo la Nabii Isaya uende kwenye ile Injili ambapo unaona na unasikia unyenyekevu mkubwa aliyoonyesha Mtume Petro baada ya kuona ule wingi wa samaki, akashtuka, akashangaa, akaona yeye mbele ya Yesu hastahili hata kuwa pale. Na ni baada ya yeye kukiri na kutii amri ya Yesu, shusha nyavu zako mpaka kilindini. Na pale alitaka kupinga, lakini aliposema kwa jina lako nitazishusha nyavu, neno la Yesu lina nguvu, lina uwezo na haliji bure. Kwa jina lako nitazishusha nyavu. Halafu anaona ajabu, ghafla usiku mzima hawakupata kitu. Usiku mzima pamoja na utaalamu wao wote hawakuweza kupata samaki, lakini kwa neno la Yesu, kwa neno lako Bwana, nitazishusha nyavu. Na aliposhusha, wamejaza samaki vyombo vyote viwili. Ndipo hapo huo mshangao unampiga Petro kwamba hivi vyombo viwili vimejaa samaki kutokana na neno moja tu la Yesu. Ndio anasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Naomba upige mstari kwenye hayo maneno. Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Mimi ni mtu mwenye dhambi. Ninakuja kanisani, Bwana, sistahili uingie kwangu. Sema neno tu, sema neno tu, roho yangu ipone. Lakini hayo maneno yatoke kutoka moyoni. Kwa hiyo naomba ukiri kimya kimya ndani ya moyo wako udhaifu ulio nao, umshukuru Mwenyezi Mungu, Mwambie Yesu, asante kwa kunichagua mimi niwe mjumbe wa kuja katika hii misa ya kumzika mpendwa wetu Delphine, na kuja kutoa faraja kwa hawa wanafamilia, kwa watoto, kwa majirani, kwa ukoo, hizo koo mbili. Na ninaomba Yesu unisaidie nitubu dhambi za maisha yangu yote. Nisaidie nitubu dhambi zangu. Nisaidie Yesu niwe mnyenyekevu kabisa, nisiendelee kung'ang'ania dhambi, nisikubali kubaki mdhambi sugu. Nisaidie Yesu wangu. E Yesu, leo nipe neema yako, inigeuze, inipe nguvu ya kuwa mnyofu na mnyenyekevu kama mtoto mdogo, ili nipate hatimaye kuingia mbinguni. Wewe ulisema Yesu, msipokuwa kama watoto wadogo hamwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mathayo sura ya 18 aya ya 3, au rejea vile vile Luka sura ya 18 aya ya 17. Yesu mwema, nipe neema ya kuwa mtii kama mtumishi wako Musa alivyotii ulipomwita mbele ya kichaka, kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Baada ya kuona kichaka kinavyowaka moto na hakiteketei, Musa anageuka, na baada ya kugeuka, Bwana anamwambia, vua viatu vyako, mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Kutoka sura ya 3 aya ya 5. Vua viatu vyako. Wapendwa, unapoingia kanisani, mahali unapoingia ni mahali patakatifu. Kwa hiyo tusali: E Mungu, pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi sisi kuvua yeboyebo zetu tulizozizoea. Miguu yetu imezoea mno yeboyebo zetu, yaani dhambi zetu, dhambi za mazoea. Tumezama, tunadidimia katika tamaa mbaya. Tupatie Roho wako Mtakatifu atuwezeshe kujibandua na hayo mayeboyebo ambayo yanatufanya tunakuwa mbali nawe, ili tustahili kwenda kumzika huyu mpendwa wetu. Baada ya misa hii, baada ya hii sadaka takatifu ya misa, uipokee roho yake kama harufu nzuri, umsamehe Delphine na kila doa la dhambi, umpokee katika makao ya milele. Wapendwa, leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Lourdes. Naona sanamu ya Mama Maria mbele yangu, iko mbele ya hilo neno la Mungu lililoko hapo. Ukiangalia hiyo sanamu ni ya Mama Bikira Maria. Tunakumbuka jinsi Mama Bikira Maria alivyomtokea Bernadetta Soubirous kule Ufaransa mwaka ule wa 1858, na alimtokea mara 18, na mama alikuwa amesikitika, Kuona ulimwengu umemsahau muumba wake, kuona wanadamu wanaishi kama vile hakuna Mungu tena. Wanadamu hawana hofu ya Mungu. Wanadamu wanakazana kujijengea minara yao kama vile ule mnara wa Babeli. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11. Wamepuuzia neno la Mungu, wamepuuzia amri za Mungu. Mama Bikira Maria ametuonea huruma, akahimiza tufanye toba, tufanye toba. Ukiangalia uso wa mama hapo unaona anasikitika. Ni mama anayetuonea huruma. Tufanye toba, maana yake tuachane na dhambi na mienendo ya maisha inayotutenga na Mungu. Mama Maria anatuambia tusali kwa bidii, tusali rozari takatifu kama alivyowaambia wale watoto wa Fatima na alivyomwambia huyu Bernadeta Soubirous. Tubadilike kutoka kuwa wavivu kiroho, tuwe wenye kupenda mambo matakatifu. Tupende ibada mbalimbali, tupende sala za binafsi, tupende sala za jumuiya, tutafakari neno la Mungu kama mnavyoliona hapo, neno lenye nguvu ya kutuokoa. Tuungame mara kwa mara kila tukitenda dhambi. Kwa kifupi, Lourdes ni ishara ya huruma ya Mungu inayogusa mwili na roho. Na hapo tuchukue somo wazazi, tuangalie malezi tunayowapa watoto wetu. Wazazi na walezi, tujali mwili wa roho, elimu ya watoto ndiyo, lakini tujali roho yao vile vile. Pale Lourdes wanaofika wanaponywa kimwili, yaani wanaponywa na magonjwa mbalimbali, wengine wanarudishiwa afya kamili, wengine wanapata nafuu katika mateso yao, au wengine wanapata nguvu ya kuvumilia hayo mateso. Ni shukrani kwa Mama Bikira Maria. Wengine wanapata uponyi kiroho, yaani imani yao inaimarika, mioyo yao inajaa amani na matumaini. Wanaonja upendo wa Mungu, wanaonja msamaha na faraja ya kuwa karibu na Mungu. Basi wapendwa, sisi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupenda vile na kutupatia mama yake awe mwombezi wetu. Tuendelee kumwombea mpendwa wetu Delphine pumziko la milele. Tuendelee kuisikia sauti ya Mungu anapobisha kwetu, anapobisha hodi kwetu kila siku. Ni mtume nani? Rejea Ufunuo ile sura ya 3 aya ya 20. Anabisha hodi mlangoni mwako. Basi nawaachia maneno ya kardinali mmoja. Huyu ni Kardinali Newman, Kardinali Newman kutoka Uingereza. Alisema, Mungu ameniumba kwa utume fulani. Mungu ameniumba kwa utume fulani. Nina umisionari wangu. Inawezekana nisiujue hapa duniani. Sala Tusaidie tuutimize umisionari wetu tunapouliza kwa imani kama Mtume Paulo, Bwana, nifanye nini? Ni Mtume Paulo alipoongoka, rejea Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 10. Bwana, nifanye nini?